Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi na wadau wa soka ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kati ya Dar es Salaam Young Africans ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Simba Sports ambao walikuwa ni wageni wa mchezo, ikiwa ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ikifanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dakika 90 zikitamatika kwa Simba Sports kutoka wakiwa wameinamisha vichwa chini mara baada ya kuwa wamepigwa tena bao 2-1. Sasa mechi ilikuwa vipi? Makosa alikuwaje? Kwa nini Simba amefungwa? Bwana, ambatana nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Niite Swaxid, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno hilo na kwa kulitusomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia saa 24 siku 7 za wiki. Ukiwa kama upo Tanzania hivi sasa, Kenya, Burundi, Rwanda na popote pale unapokuwa unasikiliza Umela Media na kutizama hivi sasa, basi karibu sana. Sasa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa leo kulikuwa na kandanda moja matata mno ambayo imewakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports. Na mechi ya kwanza kama nakumbuka vizuri ni kwamba Yanga waliibuka na matokeo mazuri mbele ya Simba kwa maana ya kupata bao 5-1. Na mechi hapa amekuja kucheza tena, Young Africans wameendelea kupigilia msumari pale pale, swala ambalo kwa hivi sasa limewafanya Simba kuonekana kwamba wana uteja mbele ya Young Africans. Lakini imekuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana, imeonyesha kwamba ni wazi hii ni dabi ya pakubwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia dakika 15 za mwanzo Simba of course walianza wakiwa kwenye intensity ya hali ya juu, wakifanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye lango la Young Africans, wakitengeneza nafasi pia, lakini mwisho wa siku wakashindwa kuzitumia kwenye hizo dakika 15 za mwanzoni. Ukiangalia na kuna nafasi alipiga header Sadio Kanouté ikatoka nje, unaona. Alipiga pia Antibazonkiza ikatoka nje, unaona. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Simba wa dakika za mwanzo walikuwa wameanza kwa intensity ya hali ya juu. Yaani kifupi ni kwamba kila timu ilikuwa inajaribu kuweka pressure kwenye lango la mwenzake, huku ikishuhudiwa kwamba mpira upo kasi, nguvu zinatumika, na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza wachezaji wengi wameumia kwa pande zote mbili na wengine kutolewa nje. Mfano upande wa Young Africans alianza kuumia Lomalisa ambaye ni beki mmoja kati ya mabeki tegemeo sana upande wa Young Africans, na hapo akatoka nje na kuingia Dickson Kibabage, lakini haikuchukua muda pia kwa upande wa Simba Sports akameumia Henock Inonga Baka Varane, na nafasi yake ikawa imechukuliwa na mchezaji mwingine, na hapo ndipo game ikaendelea kushika kasi, na haikuchukua muda mrefu sana Young Africans wakawa wameweka pressure kwenye lango la Simba kupitia kwa Aziz Ki, lakini akafanyika makosa kwenye eneo la 18 la Simba Sports Club, beki akaweza kumchezea vibaya Aziz Ki, na hapo ndio ikatokea mkwaju wa penalty, penalty ambayo alipiga Aziz Ki mwenyewe. Aziz Ki uso kwa uso na Ayub Black Lady. Aziz Ki ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa akaweza kutundika bao la kwanza kwenye nyavu za Simba Sports. Golikipa akiwa ni Ayub Black Lady ambaye alijaribu kuonesha jitihada zote, lakini mwisho wa siku akashindwa kukamata mpira wa Aziz Ki, na hapo bao la kwanza. Simba wakajaribu kuongeza nguvu ili waweze kupata bao, lakini ikashindikana. Na Young Africans wakawa wanatumia zaidi mipira counter attacks kama wafuatilia kwa muda mrefu. Kipindi Simba wanakuwa wameenda kushambulia wao wanakuwa wanapiga mipira mirefu, na hiyo ndio ambayo ilikuwa inasumbua sana Simba Sports kwenye eneo lao la ulinzi. Haikuchukua muda mrefu, kipindi cha pili cha kwanza hicho hicho kupitia kwa Joseph Guede, Young Africans Wakaweza kuandika bao la pili. Unaweza kuona namna gani ambavyo Joseph Guede alikuwa ni mtulivu sana kwenye eneo la 18 la Simba Sports. Amepokea pasi, akatuliza mpira, akampiga chenga hadi golikipa Ayoub Lakred, na hapo kametupia bao kwenye nyavu za Young Africans. Simba wameendelea kuwa na udhaifu ule ule ambao umekuwa kiwala kwenye mechi kadha wa kadha kwenye eneo lao la ulinzi, kushindwa kufanya marking nzuri. Chemalone naona anaenda kulalamika kwa mabeki wenzake kina Kennedy kwamba kitu gani mnafanya, kwa nini umeshindwa kumaki? Lakini mwisho wa siku ni kwamba bao la pili likawa limeingia. Unaweza kaona kutokana na pressure game, kipindi cha kwanza tu zilikuwa tayari zimeshatoka kadi za njano kwa upande wa Young Africans. Upande wa Mudathiri naye pia alikuwa amepata kadi ya njano kwa kucheza madhambi. Kwa unaweza kaona namna gani ambavyo mechi ilikuwa na pressure kweli kweli. Kwa hiyo wameenda mapumziko, narudi kipindi cha pili, unaona kocha Benchika wa Simba Sports amekuja na new approach ambayo imewafanya Yanga wakashindwa kucheza kwa uhuru, lakini Gamondi na yeye ikabidi abadilishe approach kuwafanya Yanga wao waweze kulinda kwanza walichonacho, alafu ndio wao wanafanya mashambulizi ya kushtukiza kama walivyokuwa wanafanya kwenye kipindi cha kwanza. Japokuwa mbinu yake haikumlipa kipindi cha pili. Nadhani ndio yale yale ya kuhakikisha kwamba unalinda kwanza ulichonacho, kwa sababu lengo kuu sio kufunga mabao mengi, lengo ni kuzichukua pointi tatu za msingi. Benchika anafanya mabadiliko ya kumuingiza Luis Jose Miquissone, anamuingiza pia Fred Michael, anamuingiza Omar Jobe. Unaweza kaona namna gani ambavyo alikuwa anahitaji matokeo kwenye mechi hiyo. Anamtoa nje Fabrice Ngoma, anamtoa nje Ntibazonkiza. Unaona, kwa hiyo mabadiliko ya hayo kwa Benchika yalikuja yakamlipa, kwa sababu unaweza kaona kipindi cha pili Simba walibadilika sana, wakaanza kufika kwenye lango la Yanga, wakaanza kupunguza mchezaji mmoja kwa maana ya 1v1. Simba akaanza kuwini mipira na timu ikachangamka. Haikuchukua muda kupitia kwa Fred Michael wakaweza kuandika bao lao la kwanza. Mmoja kati ya wachezaji ambao Abdelhak Benchika amekuwa hawaamini sana kwenye mechi zake kadha kadha alizocheza mpaka hivi sasa, ndio maana unaweza kaona kwamba anakuwa anaanzia nje kwa muda mwingi. Hata game pia ukiangalia mbele ya Yanga, Benchika anaanza bila natural striker. Zaidi na zaidi anaamua kuwatumia viungo kwa maana ya Clatous Chota Chama, Ntibazonkiza, Babacar Sarr pamoja na Fabrice Ngoma, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatengeneza mashambulizi kwenye lango la mpinzani wao, mbinu ambayo imeshindwa kumlipa kwa sababu ukiangalia haikumlipa mbele ya National Ahly, haikumlipa mbele ya Mashujaa, haikumlipa mbele ya Ihefu na haijamlipa tena mbele ya Simba, ya mbele ya Young Africans. Na hapa ndipo akaamua kumuingiza Paul Jobe pamoja na Fred Michael, na hapo unaweza kuona namna gani ambavyo Simba walibadilika na kuanza kufanya mashambulizi. Lakini yote kwa yote, Yanga bwana wamezidi kuwa bora, wameonyesha kwamba wao ni big club in Africa kwa hivi sasa. Kwa sababu ukiangalia waliutawala sana mchezo kwa dakika zote, ukifanya tathmini ya jumla unakuja kuona kwamba Yanga wao ndio walikuwa na ball possession kwa asilimia kubwa zaidi ukilinganisha na Simba Sports. Mwisho wa siku Simba wameshindwa kulipa kisasi mbele ya Young Africans. Je, ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara unakwenda Young Africans au bado Simba na wao tunaweza tukaweka kwenye mbio? Ukiniuliza mimi nitakwambia mpira una maajabu yake, lakini Simba inabidi wajipange. Wakichukua ubingwa msimu huu basi kweli mpira utakuwa na maajabu, kwa sababu Young Africans wameiacha Simba kwa gepu ya pointi 12 kwenye msimamo wa ligi kuu. Asante, naendelea kutufuatilia.